Mwisho kabisa, kama alivyozungumza mwenyekiti na katibu wa Ngome ya Wazee kwamba tunaingia mwaka wa uchaguzi, ni muhimu sana kuweza kujipanga ili kuhakikisha ya kwamba tunaingia kwenye uchaguzi vizuri, chaguzi za serikali za mitaa, kuweza kuona namna gani ambavyo tunapambana na mazingira haya ya kisiasa ambayo tunayo, hali ngumu hii ya kisiasa ambayo tunayo, tunaipambana namna gani. Na nyinyi wajibu wenu ni ushauri, kwa sababu nyinyi mmeshatumia nguvu zenu za ujana kupambana, mlipambana. Ni wajibu wetu sisi kupambana, lakini nyinyi kwa sababu mmeona mengi, mmekwepa mishale mingi, kwa vyovyote vile mtaweza kutuambia njia hii ni bora kupita, njia hii si bora kupita, ili vijana waweze kufanya kazi inayotakiwa kulinda demokrasia yetu na kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya mfumo wa vyama vingi. Na bahati nzuri ni kwamba katiba yetu inaeleza hilo kabisa kwenye dibaji. Maana dibaji ndio Kiingereza wanasema ni statement of intent. Katiba ukitaka kujua maudhui yake, katiba yoyote waziwazi kabisa, kabla ile sasa tumeamua sijui mkutano mkuu umeamua kutunga katiba sijui nini nini nini, tumesema kwamba lengo letu ni kukuza, kujenga na kuimarisha demokrasia ya vyama vingi na utamaduni wa demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo tutakachokuwa tunapigania ni jambo ambalo ni takwa la katiba yetu, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu haianguki na nchi yetu inakuwa ni nchi ya mfumo wa vyama vingi na watu wanakuwa na uhuru wa kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kuwa kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.